So I now surrender. You are breaking new ground. So I yield to you and to your careful hands. When I trust you, I don't need to understand. So make me vessel, make me an offering, make me whatever you want me to be. I came here with nothing, but all you have given me. Jesus, bring new wine out of me.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Mungu kwa kila namna ambavyo umeendelea kututetea na kutusaidia. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ukuu wako, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umeendelea kututetea na kutusaidia Bwana. Tunakiri ya kwamba hatuwezi peke yetu Mungu, lakini kwako tunayaweza yote. Tunasema asante Bwana, asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana ambaye umempa neema, umeendelea kumpa neema yako Bwana, umeendelea kumtunza Bwana, umeendelea kuwa pamoja naye, umeendelea kumfariji, umeendelea kumuinua, umeendelea kuwa pamoja naye, hukumwacha wala kumpungukia. Katika yote Bwana umeendelea kutusaidia na kututetea, na ndipo sasa tunakuja mbele zako kukushukuru na kusema asante. Ndipo sasa tunakuja mbele zako kukurudishia sifa za mioyo yetu, shukrani za mioyo yetu kwako Bwana, maana ni wewe pekee unayestahili. Asante Bwana kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya fadhili zako. Fadhili zako zimekuwa ni nyingi katika maisha yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru. Fadhili zako zimekuwa ni nyingi katika njia zetu Bwana, tuna kila sababu ya kukushukuru. Baba, umesema tuingie nywani mwako kwa mioyo ya shukrani, nasi tunakuja mbele zako Mungu kwa mioyo iliyojaa shukrani, tukitambua ya kwamba hatuwezi peke yetu, tukitambua ya kwamba hata hapa tulipofika ni kwa neema yako, tukitambua ya kwamba unatuwazia yaliyo mema na unajishughulisha sana na mambo yetu, tukitambua ya kwamba Mungu unafanya kazi pamoja na wale wapendao na wale wakupendao. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Mungu wewe ni mwema na hakuna wa kufananishwa na wewe. Njia zako hazichunguziki e Bwana. Unakiinua kilicho kinyonge, kilicho mavumbini na unakiketisha na wafalme, na wale ambao wenye viburi Bwana unawashusha chini. Ni Mungu ambaye haufananishi, njia zako hazielezeki. Mungu wewe unasamehe dhambi, hata wale ambao Bwana wamepita katika nyakati ngumu, katika nyakati mbaya, bado wewe Mungu unawahuisha na kuwatengeneza kwa upya. Basi ndipo sasa ninakuja mbele zako kukushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu, kukushukuru kwa ajili ya wakati mwingine mzuri huu ambao umeufanya Bwana, kwa sababu hatuwezi peke yetu, lakini kwako tunayaweza yote. E Mungu, tunasema asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachilia kwetu, ambaye anatusaidia na kutukumbusha katika yote, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana, asante kwa ajili ya kutupenda bure, asante Bwana kwa ajili ya kutusamehe dhambi. Majira haya tunakuja mbele zako, tunakusii Bwana rehema zako Bwana. Tumekutenda dhambi, lakini Mungu wewe unasamehe dhambi. Tunakuja mbele zako kukuomba rehema na toba, tunakuomba msamaha Bwana, tunaomba ukatutakase njia zetu, dhambi zetu, uovu wetu na yale yote ambayo yamekuwa ni machukizo kwako Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana. Chunguza mioyo yetu, chunguza mioyo ya kila mmoja wetu Bwana. Ninakusii Bwana rehema zako, kumbuka rehema zako e Bwana, tutakase njia zetu Bwana, fahamu zetu, akili zetu, njia zetu Bwana, mawazo yetu Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana. Yale yote ambayo yanaonekana ni machukizo mbele zako Baba, tusamee maana tumekukosea. Baba, tusamee maana tumekwenda kinyume nawe. Baba, tunakusii Bwana ukaturehemu katika jina la Yesu. Tunakuomba Bwana rehema zako, tunakuomba rehema zako e Bwana, ukatufanye kwa upya na kututengeneza kwa upya Bwana. Utakaso wako ukapite katika njia zetu, utakaso wako ukapite kwa watoto wako Bwana, katika jina la Yesu. Naomba rehema Baba, naomba toba, ninaomba msamaha.
Mungu, ni mengi ambayo tumekukosea, ni mengi ambayo tumekwenda kinyume nawe Bwana, lakini majira haya tunakuja mbele zako, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba toba Bwana. Katika majira kama haya tunakualika Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tunakuomba ukatufundishe, tunakuomba ukatusaidie kuomba, tunakuomba ukatuelekeze, tunakuomba ukatutetee, tunajikabidhi kwako Bwana. Fahamu zetu tunazifungua, tunapiga na kuharibu chochote kile katika anga kinachozuia maombi, kinachozuia wokovu katika jina la Yesu. Tunapasua anga sasa kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Na achilia moto sasa katika anga la kila mmoja, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu kateketeze vizuizi vyote katika anga lako katika jina la Yesu. Moto wa Yesu kateketeze kila aina ya vizuizi katika jina la Yesu. Baba, tunakualika mahali hapa, Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatusaidie, ukafungue fahamu zetu tuweze tukaelewa yote, ukatusaidie kuomba, maana wewe ndio unatuombea kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Karibu Roho Mtakatifu, ukajidhihirishe sahi katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu Bwana wewe unakwenda kutenda katika viwango vya juu. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe unakwenda kutenda kwa kila mmoja, hautamwacha hata mmoja Bwana katika jina la Yesu. Hautamwacha hata mmoja apotee, bali kila mmoja Bwana unakwenda kufanya lililo jema, unakwenda kufanya yaliyo makuu katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Asante Mungu, basi tunajiachilia mikononi mwako na tunaomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Mungu ametupa tena neema yake na tuna kila sababu ya kumshukuru. Sababu ni kwa neema yake tu tunaishi, ni kwa nguvu za Mungu kwamba tuko hivi tulivyo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Moyo wangu unasikia mzigo wa kuomba. Haleluya. Moyo wangu unasikia mzigo wa kuomba, na wewe ninatamani usikie mzigo huo wa kuomba kwa bidii. Neno la Mungu linasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba, na tena ni dhahiri ya kwamba inatupasa tuombe pasipo kuchoka, inatupasa tuendelee kuomba. Kwa hiyo na wewe mpendwa, usiombe hata pale ambapo unaona moyo wako umeinama na unajiona kama umepungukiwa na nguvu. Mwambie Mungu akupe nguvu, mwambie Mungu akuongezee imani, mwambie Mungu akuinue zaidi katika roho, ili uweze ukapata nguvu ya kuweza kukabiliana hata yale mambo magumu ambayo yanakuja mbele yako, na uweze ukashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu tunayo ahadi ya ushindi, kwa sababu tunayemwamini amekwisha kushinda mauti. Kwa hiyo hakuna chochote kile ambacho kitaweza kutukandamiza. Haleluya. Ni sisi tu kuendelea kujikabidhi mbele za Mungu na kuendelea kumsikia Mungu pale ambapo anajifunua kwetu, kuendelea kumtii Mungu, kuendelea kumwamini Mungu. Njia za Mungu hazichunguziki mpendwa. Unaweza ukawa unawaza sasa hapa nitapitia wapi, sasa hapa itakuwa kuwaje, lakini njia za Mungu hazichunguziki. Muamini yeye. Usikubali imani yako hata kwa wakati mmoja ikatetereshwa. Usikubali imani yako hata kwa wakati mmoja ikainamishwa, bali endelea kumsihi Mungu na Mungu atakusaidia kila itwapo leo, maana Mungu wetu ni mwaminifu naye anatutetea sana. Kwa nini basi kuomba? Twende tukasome neno la Mungu mistari michache, alafu tukaingie katika maombi kama ambavyo tumesema. Twende tukafungue kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Kama neno hili ambalo nimelisoma, nimeliongea sasa hivi ndio hili ambalo limeandikwa katika Wafilipi sura ya 4 na mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haleluya. Lakini tukienda tena kwenye neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 11, Marko sura ya 11 mstari wake wa 24, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote miaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba uwe na imani thabiti, na Mungu atayatenda hayo ambayo unamuomba ndani ya mapenzi yake. Lakini pia tukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza Sura ya 5 mstari wake wa 17. Neno la Mungu linasema kwamba ombeni bila kukoma. Amina. Ukiendelea hapo mbele mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Tena ukiendelea mstari wa 19 anasema msimzimishe Roho. Haleluya. Kwa hiyo katika yote inatupasa kumwomba Mungu, na tunapaswa kuomba bila kukoma, yani bila kuchoka. Hata kama unasikia unachoka, hata kama unasikia kukata tamaa, kukatishwa tamaa, bado muombe Mungu sasa akupe nguvu na akupe kuvuka. Na Mungu ni mwaminifu, anakupa kuvuka sawa sawa na vile ambavyo unamuomba, kwa sababu anaona ya kwamba unamtafuta yeye. Lakini tukifungua kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo wapendwa, maombi ni muhimu, maombi ni lazima, na Roho Mtakatifu ndio anayetutetea na kutusaidia, ndio ambaye anatusaidia kuomba. Amina. Kwa sababu yeye anaijua nia ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Kwa hiyo tunamsihi Roho Mtakatifu akatufundishe kuomba, akaombe, akatupe mafunuo zaidi, akaombe ndani yetu. Amina. Tukiomba kwa imani Mungu anasikia. Amen. Twende tukasome neno la Mungu katika kile kitabu cha Timoteo wa kwanza sura ya 2. Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu wetu anataka watu wote waokolewe na watu wote wapate kujua iliyo kweli, na ndio maana inatupasa kuomba. Mungu anatutaka tuombe, Iwe ni kuombea taifa lako, ombea. Iwe ni kuombea viongozi katika taifa lako, ombea. Katika taasisi uliopo, ombea. Kila kitu ombea. Na baada ya hapo usimame kwenye majukumu yako ukiwa unamngoja Bwana kwa imani. Amina. Sio kuomba tu na kuacha kufanya majukumu yako. Hapana. Tunaomba lakini pia tunafanya majukumu yetu. Hata Yesu alipoishi duniani katika mwili, alikuwa anapanda mlimani anaomba kwa muda mrefu. Amina. Maombi ni moja ya kanuni ya kiroho ambayo lazima tuizingatie. Na leo nataka twende tukaombee mambo kama matatu manne hivi kwa kina, alafu tukaendelee kumsikiliza Mungu lile ambalo anaendelea kusema nasi katika maisha yetu. Basi majira haya, kwa wewe ambaye haujaokoka ama wewe ambaye unataka kujikabidhi kwa Bwana Yesu kulingana na ndani yako unavyosikia, karibu twende tukapate kuomba pamoja. Utarudia maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yangu, na ninakukubali Bwana Yesu uingie katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Roho wako Mtakatifu akanifundishe na kuniongoza katika yote, ili nisipate kurudi nyuma au kurudishwa nyuma kwa namna yoyote. Katika jina la Yesu, amen. Amina. Mpendwa, hongera sana kwa maombi hayo ambayo umefanya. Mungu ana haja na maisha yako, na wacha niende nikakuombee ili Mungu akazidi kukusaidia na kukutetea na akakupe kufika katika lile kusudi ambalo yeye mwenyewe amelipanga katika maisha yako. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa hawa Bwana ambao siku ya leo wameyakabidhi maisha Maisha yao kwako Bwana. Ninawaombea neema ya kushinda dhambi. Ninapangua na kutengua roho za malipizi na roho za visasi katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu uwape neema ya kushinda dhambi. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kusimama nao, wasitetereke wala kurudishwa nyuma hata kidogo, bali Bwana wakazidi kwenda kuukulia wokovu, ukawafundishe Bwana. Ninakuomba Mungu ukawaachilie Roho wako Mtakatifu akawafundishe, akawasaidia, akawakumbushe yote na akawape nguvu ya kuweza kushinda dhambi na kuto kurudi nyuma hata kidogo katika jina la Yesu. Basi Bwana ninakushukuru, ninakuomba Bwana ukasimame mwenyewe na ukapate kwenda kuwatetea wote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Basi sasa kwa kina twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya nusu mwaka. Amina. Tizama, tumeenda kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, na sasa ni mwezi wa sita, na ni mwezi wa sita, tuko katika kumaliza mwezi wa sita. Zimebaki siku chache ili kwamba tumalize mwezi wa sita tuingie mwezi wa saba. Ni hapa ndo tunakata mwaka katikati, tunamaliza miezi sita ile ya kwanza, tunakwenda miezi sita ya nusu mwaka iliyobakia. Sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Wewe ni shahidi wa maisha yako, wewe ni shahidi wa mazingira uliopo. Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu wako wengine ambao wamekuzunguka, wamepatwa na hili, wamepatwa na lile, lakini wewe Mungu amekutunza. Amina. Sio kwa sababu kwamba ni wema sana au ni waombaji sana, hapana. Neema ya Mungu tu imekuwa pamoja na kila mmoja. Kwa hiyo mpendwa, mshukuru Mungu kwa kina, hata kama ulipita katika kipindi kigumu katika hiyo miezi sita, hata kama ulipita katika kipindi ambacho kimekuwa ni kigumu, mshukuru Mungu. Tumesoma hapo ya kwamba tushukuru kwa kila jambo. Mshukuru kwa sababu katika hilo kuna jambo ambalo Mungu anakufundisha na kuna namna ambayo Mungu anataka utoke hapo na usonge mbele zaidi. Kwa hiyo mpendwa, twende tukamshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Binafsi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ninaona neema ya Mungu ambayo haielezeki. Amina. Yamkini hata saizi mtu usingekuwepo katika uso wa dunia kulingana na vita ambazo adui anazisukuma katika maisha ya mwanadamu. Lakini leo tuko hapa tunaomba. Leo tuko hapa karibu kila wiki tunaomba, tunamuita Mungu. Tuko karibu kila wiki tunamshukuru Bwana, tunamuomba Mungu, tuna soma neno la Mungu, tunajifunza. Si ni neema kubwa sana eh? Na bado pamoja na hayo bado tunaona Mungu akijifunua, tunaona Mungu akiwahudumia watu wake, tunaona Mungu akitusaidia na kututetea katika kila hatua. Sio kwamba tunakuwa hatupiti katika magumu, hapana. Magumu yapo, lakini Mungu anatupa neema ya kuvuka. Kwa hiyo tuna sababu zote za kumshukuru Mungu. Na wewe mpendwa, nenda kamshukuru Mungu kwa kina katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakuomba ukatusaidie kuomba, maana sisi wenyewe hatujui kuomba vile itupasavyo, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako majira haya. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya mwezi wa kwanza ambao Bwana umetuvusha. Asante kwa ajili ya mwezi wa pili na wa tatu. Asante kwa ajili ya mwezi wa nne na wa tano. Asante kwa ajili ya mwezi wa sita huu ambao Bwana tupo tunauishi, ambao ndio tunaumalizia. Tuna kila sababu ya kukushukuru na kushukuru kwa ajili yangu na familia, na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja, na kushukuru kwa ajili ya familia hii ya maombi Bwana. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye atasikiliza maombi haya. Ninakushukuru kwa ajili ya kila namna Bwana ambao umeendelea kutusaidia na kututetea. Baba, tunakushukuru kwa sababu tumeuona wema wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya afya, tunakushukuru kwa ajili ya uzima, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema na kibali, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hatua, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kila jambo. Tunasema ni asante Bwana. Tunakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kututetea, asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutusaidia, asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kumsaidia kila mmoja. Baba, umetubeba, neema yako imetubeba, tunasema asante. Neema yako imetubeba Bwana, tunasema asante. Neema yako imetubeba Bwana, tunasema asante. Asante kwa neema yako, asante kwa fadhili zako Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante Bwana. Asante Mungu wangu, kwa sababu ni wewe pekee Bwana. Tunakushukuru Mungu, tunasema Bwana ni asante. Ni kwa neema yako tu Bwana, ni Kwa kibali chako tu e Bwana, katika jina la Yesu tunasema ni asante Bwana. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema yako Mungu. Tuna kila sababu ya kukushukuru Bwana. Tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante Bwana, umekuwa pamoja na sisi. Tumepita katika magumu, lakini Bwana umetuvusha. Tumepita katika magumu, lakini Mungu umetuvusha. Tunasema asante Bwana, hata leo tuko hai, hata leo tuko na uzima. Mungu nakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya wapendwa wako, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja Bwana, kwa majina yao nawaleta mbele zako. Nasema asante Mungu, nawaleta kwako kwa sababu watu ni wa kwako e Bwana. Ninawaleta kwako kwa sababu watu ni wa kwako Mungu. Ninakushukuru kwa ajili yao. Ninasema asante Mungu, ninasema asante Jehova, ninasema asante uliye mtakatifu, ninasema asante Bwana. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante Mungu. Asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante Bwana kwa baraka, asante kwa neema, asante kwa ulinzi, asante kwa afya. Asante Mungu kwa ajili ya kutuponya, asante kwa ajili ya kutuganga mioyo, asante kwa ajili ya kutufundisha, asante kwa ajili ya kutukumbusha, asante kwa ajili ya kutuendelea kutusaidia ili tufikie katika hatima zetu. Asante kwa sababu Mungu haujatuacha tukaenda kama vipofu, bali umekuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya kutusamehe dhambi. Asante Bwana, ninakushukuru. Asante Bwana, ninakushukuru. Asante Yesu, ninakushukuru. Asante Bwana, ninakushukuru. Asante kwa neema na kibali. Asante Bwana, ninakushukuru. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako Mungu usiyeshinda, maana hakuna mwingine zaidi yako, ni wewe tu e Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu, nasema ni asante Bwana, asante maana ni wewe pekee ndio utendaye, katika jina la Yesu. Endelea kuomba mpendwa. Asante Mungu wangu, rika patarabo santa rabasheteria mama mandarabo yakapasekeri boshataria mama mandarabo sarika papateri boshataria mama maseke. Asante Bwana, asante kwa ajili ya kila mmoja Bwana, asante hata kwa ajili ya huduma ya online Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao Bwana umewaweka kwa ajili ya kuendelea kujifunza. Ninakushukuru kwa ajili ya hata kwa ajili ya wale ambao Bwana wataendelea kujifunza, ambao utaendelea kuwaleta. Ninakushukuru Mungu kwa sababu wewe ndio unayetenda, wewe ndio unayewasaidia watu wako, wewe ndio unayewafungua watu wako. Nakushukuru kwa sababu ninajua Baba unawahudumia kwa jinsi ya kipekee. Ninajua kwamba Mungu unawahudumia kwa jinsi ya kipekee. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya familia hii. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wote. Ninasema ni asante Bwana, ni wewe tu wala hapana mwingine. Asante kwa ajili ya mataifa yetu, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante Bwana kwa ajili ya viongozi wetu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nchi ulizotupa Bwana. Tunasema asante Bwana, maana yote ni kwa neema yako, na sifa na utukufu zote tunazirudisha kwako e Bwana, katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani ya Bwana Yesu. Basi majira haya mpendwa, twende tukaombee miezi iliyobaki katika mwaka huu, yani mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na mwezi wa 12. Amina. Ombea Mungu akapate kwenda kutamalaki kila mahali, kwenye taifa, kwenye familia, kwako wewe mwenyewe, kwenye kazi yako. Ombea Mungu mwenyewe akatamalaki, mwambie jikabidhi kwa Mungu, Mungu mwenyewe akatamalaki, akatuepushe na balaa zote, akatuepushe na roho zote za makafara, roho zote mbaya. Ombea Roho Mtakatifu akatuongoze katika jina la Yesu. Amina. Basi Baba, katika jina la Yesu, majira haya tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi hii miezi iliyobaki mikononi mwako, tunakabidhi mwezi wa 7 mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu. Tunakabidhi mwezi wa 8 mikononi mwako, tunakabidhi mwezi wa 9 na mwezi wa 10, mwezi wa 11 na wa 12. Tunaikabidhi miezi hii yote mikononi mwako Bwana, tunakuomba ukatamalaki. Naomba ukatamalaki kwenye taifa letu e Bwana, ninakuomba ukatamalaki katika familia zetu, ninaomba ukatamalaki katika maisha yetu, ukatamalaki kwenye majukumu yetu ya kila siku katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu ukapate kwenda kutamalaki katika hii miezi yote 6 Bwana. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kutamalaki katika hii miezi iliyobaki ya huu mwaka e Bwana. Tunakwenda kinyume na roho zote za makafara, tunakwenda kinyume na roho zote za makafara, roho za mauti, roho za vifo, roho za magonjwa. Tunakwenda kinyume na roho za matatizo, roho za matatizo yasiyoisha. Tunakwenda kinyume na roho za mikosi, mikosi ya kila namna tunaipangua sahi kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kinyume na hizo roho zote chafu, tunazisambaratisha na kuziharibu sasa katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na roho za kuibiwa vibali katika jina la Yesu. Tunakataa, hatutaibiwa vibali katika jina la Yesu. Wale wasoma nyota na waiba nyota tunakataa, hatutaibiwa nyota zetu katika jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na kila roho chafu, tunakwenda kinyume na kila mpango wa giza katika jina la Yesu. Mipango iliyowekwa kwa ajili ya kutaka kukandamiza kanisa lako, mipango iliyowekwa kwa ajili ya kutaka kukandamiza watoto wa Mungu, Isambaratisha sasa katika jina la Yesu. Ninamkabidhi kila mmoja mikononi mwako e Bwana. Ninakabidhi na familia zao, ninakabidhi na mataifa yao, ninakabidhi na njia zao zote katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ulinzi wako juu yao katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana, ninapangua sasa kazi za giza, ninapangua sasa kila roho zote mbaya, zile roho za ushirikina, roho za uchawi, tunazisambaratisha sasa katika jina la Yesu. Tunasambaratisha, tunaharibu roho za makafara, hatutatolewa kafara katika jina la Yesu. Wale ambao wamejipanga kwa ajili ya miezi hii iliyobaki, kwa ajili ya kutaka kwenda kutoa makafara, kwa ajili ya kutaka kufanya mabaya, tunakataa. Sisi na watu wetu hatutakuwa katika orodha zao katika jina la Yesu. Tunafuta majina yetu katika kila karatasi za mashetani, katika kila mafaili ya mashetani tunayafuta majina yetu, majina ya watoto wetu tunayafuta sasa katika jina la Yesu. Majina ya watu wetu katika familia zetu tunafuta majina yao kokote walikoandika, wakasema ya kwamba watakutukalia, wakasema ya kwamba watatufanyia ubaya, tunapindua, tunasambaratisha sasa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Basi sasa hizo silaha zao tunazipangua na kuzitengua sasa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunatengua hizo silaha zote za uharibifu, tunatengua sasa, na sasa tunaomba ulinzi. Nakaombea ulinzi, tunaomba ulinzi sasa katika familia zetu, tunaomba ulinzi kwa ajili ya watu wetu, tunaomba ulinzi wako kwa ajili ya mataifa yetu, tunaomba ulinzi kwa ajili ya maeneo yetu ya kazi, tunaomba ulinzi kwa ajili ya vipato vyetu katika majumba yetu, katika miji yetu. Tunaomba ulinzi wako e Bwana katika kila eneo la maisha yetu. Tunaomba ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu. Tunajikabidhi kwako Mungu, tunakuomba ukatulinde. Tunajikabidhi kwako Bwana, tunaomba ulinzi Bwana. Tunajikabidhi kwako e Bwana, tunaomba ukatulinde, ukatuepushe na kila balaa Bwana. Roho Mtakatifu, naomba uchukue hatamu, naomba Bwana ukatuongoze katika njia zetu. Neno lako linasema wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu, tunaomba tukaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Tupe neema na uwezo wa kuweza kupambanua Bwana ya kwamba ni wewe ndio unasema nasi ama ni adui ndio anataka kupenyesha uharibifu katika jina la Yesu. Nafunga roho zote za maroho yote yale ya kuzimu ambayo yanajibadilisha kujifanya kama vile ni roho takatifu, lakini kumbe ni roho chafu. Nafunga hiyo milango sasa katika jina la Yesu. Imeandikwa, tutakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, na mimi ninafunga sasa katika jina la Yesu. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako Bwana kwa majina yao. Ninaomba ulinzi kwa ajili yao Bwana katika hichi kipindi kilichobaki. Kila mmoja Bwana gusa. Wengine wamepanga mipango yao Bwana, wengine imetimia kwa kiasi, wengine bado. Ninaomba Bwana ukawakumbuke. Ninaomba Bwana ukaguse kazi zao, ukaguse vipato vyao, ukaguse Bwana maisha yao, ukaguse afya zao, ukaguse Bwana watoto wao, ukaguse familia zao, ukaguse haja za mioyo yao Bwana katika jina la Yesu. Ukawainue wale walioinama Bwana, wale walioinamishwa Bwana wakainuke katika jina la Yesu. Nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu, nguvu ya kuinuliwa, nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu. Baba, ninakusina, ninakuomba ukapate kwenda kusimama na kutawala wewe mwenyewe. Ninaomba kibali kwa ajili ya kila mmoja. Hakuna atakaye hata mmoja ambaye atakandamizwa kwa namna yoyote. Hakuna hata mmoja ambaye atakandamizwa kwa namna yoyote. Ninapangua hizo roho zote za uharibifu katika jina la Yesu. Na washa moto sasa ulimwengu wako wa roho. Ninaachilia damu ya Yesu ikanene mema. Ninaileta damu ya Yesu katika ulimwengu wako wa roho. Naileta damu ya mwana kondoo, ile damu inenayo mema katika ulimwengu wako wa roho. Hakuna uharibifu utakaosimama katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba na ninakusihi ukapata kwenda kusimama. Baba, ninakuomba na ninakusihi ukapata kwenda kutawala katika jina la Yesu. Nakushukuru Mungu, ninayaomba yote katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amina. Asante Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru. Asante Yesu. Ninakushukuru Mungu. Baba, tunakushukuru si kwa nguvu zetu Baba, tunakushukuru. Tunasema asante Bwana. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema ni asante Bwana. Ninakushukuru Mungu, ninasema ni asante. Nisikilize mpendwa. Nisikilize mpendwa. Wewe ambaye umekata tamaa. Wewe ambaye umekata tamaa. Wewe ambaye umekata tamaa, sikia neno la Bwana. Wewe ambaye umekata tamaa, hauoni njia, sikia neno la Bwana. Bwana ana haja na wewe. Inuka. Inuka katika jina la Yesu, inuka katika jina la Yesu, inuka. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Mungu. Haleluya. Mungu anayaweza yote mpendwa. Nami ninakutamkia neema na baraka na uwezesho wa Mungu uwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki. Ningeweza kusema mengi, lakini neno moja tu niliseme. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.